Atukuzwe sana mtazamaji na msikilizaji wa Kikombe cha Gahawa. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye Kikombe cha Gahawa. Ni kikombe kipya kabisa ambacho tunacho siku ya leo. Lengo ni kuweza kujifunza kutoka kwa ndugu yetu Mtanzania mwenzetu juu ya zile changamoto na mambo kadha wa kadha ambayo amepitia siku ya leo. Mimi naitwa Morris Kembo, Morryk88. Nikukaribishe sana. Usihukumu chochote wala usimhukumu yeyote utakayemsikia kwenye hii story, kwa sababu lengo si kuhukumu, lengo ni kujifunza kupitia mapito yake, ili na sisi tuweze kujua njia bora ya kuweza kupita, pengine tusipitie yale ambayo amepitia, au kama tunapitia basi tuweze kuona namna gani ya kuweza kutoka hapo tulipo. Mimi ni Morryk, karibu sana. Mwenyeji wetu tunaye hapa studio na tunaanza kuzungumza naye. Kwema kabisa.
Wema.
Nikumbushe tena majina yako. Umesema unaitwa
Naitwa Martha Nelson Sanga.
Martha Nelson Sanga. Karibu sana kwenye Kikombe cha Gahawa.
Nashukuru sana.
Martha ni mwenyeji wa wapi? Kina Sanga hawa Iringa hao.
Ni mwenyeji wa Iringa.
Iringa sehemu gani?
Mimi ni mwenye, yani kwetu kabisa ni Makete Njombe, lakini babangu alihamia sehemu moja inaitwa Isimani kwa ajili ya mifugo na kilimo.
Okay.
Kwa hiyo huko ndo nilikozaliwa.
Okay, Isimani. Iko Iringa, iko Njombe?
Hapana, iko Iringa.
Iko Iringa. Sawa. Karibu sana kwenye Kikombe cha Gahawa.
Nashukuru sana.
Labda tuanzie sasa historia yako. Martha ni nani? Amezaliwa wapi? Amekulia wapi? Amesomaje na kitu gani ambacho umepitia? Karibu sana.
Amina, nashukuru. Mimi nimezaliwa katika mkoa wa Iringa na nani sehemu moja inaitwa Isimani. Nimezaliwa mwaka 1978. Nilivyozaliwa na mama yangu, babangu alikuwa ameoa wanawake kama 14. Babangu mimi alikuwa ni chifu wa Wakinga ambayo ni wa mizimu mila. Kwa hiyo ina maana kwamba katika kuzaa mamangu aliolewa kama mke wa sita.
Okay, katika wake 14.
Halafu babangu alikuwa na tabia ya kuoa, akioa anaoa anaangalia nyota kwa ajili ya mali zake.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba mamangu alivyozaliwa, alivyoolewa pale, ina maana kwamba alivyo akaja akazaa, anavyotuhadisia, akaja akazaa. Lakini shida moja ambayo babangu mimi alikuwa akienda sehemu akimkuta mwanamke anaoa mtu na mdogo wake.
Okay.
Kwa hiyo ina maana mamangu mimi aliolewa na mdogo, aliolewa dada yake na mdogo, na yeye akaenda akaolewa pale kwa njia ya madawa. Babangu alikuwa anatumia madawa.
Okay.
Alikuwa ni babangu mmoja anaitisha sana.
Kwa hiyo hao wake 14 wote walikuwa ni ndugu, kwa maana ya mkubwa mdogo, mkubwa mdogo.
Yaani ina maana
Kwenye nyumba moja anaweza akawa wanawake wangapi?
wawili,
Wawili. Kila nyumba anaoa mtu na mdogo wake.
mtu na mdogo wake.
Okay.
Ina maana kwamba ambao alimuoa mmoja walikuwa ni yani Wakinga, ndo Wakinga wenzake ndo alikuwa anawaoa mtu na mdogo wake.
Okay.
Wale akiwakuta Wahehe alikuwa anamuoa mmoja, na Mbena mmoja aliwaoa mtu na mdogo wake wa Bena. Basi sasa kipindi hicho baba mamangu ameenda pale ameolewa kwa njia hiyo ya madawa. Alipoolewa pale akazaa watoto mapacha, akabeba mimba ya watoto. Kwanza alimkuta na mtoto. Babangu akasema kwamba akampoteza yule mtoto aliye naye mama.
Kivipi?
Yaani kama alimtoa kafara.
Akafariki.
Sasa alivyotoa kafara akaja akabeba mimba tena. Alipobeba mimba tena ya mapacha, baba akamwambia kwamba we umebeba mimba, lakini hiyo mimba uliyobeba ni ya mapacha.
Shika tu.
Ni ya mapacha. Sasa kama ni ya mapacha, ikaja ikapotea. Baada ya kuja kupotea, alivyozaa yule mtoto, wale watoto, ile mimba ya mapacha ilivyopotea, ikabidi tena aje abebe mimba ya kwetu sisi ambayo na tena ni Kurwa na Doto. Alivyotubeba pale, kwa hiyo sasa babangu mimi alikuwa ni mtu mmoja kama ni katili sana. Alikuwa anapiga sana. Sasa baada ya kubeba mimba yetu sisi, akaja akatuzaa. Alipotuzaa akaanza kutulea. Kutulea kabla hajatuzaa. Tulivyofika, mama yangu anavyohadithia kwamba nilivyofikisha miezi 9, baada ya siku 3 mbele kuzaliwa, alinichukua usiku wa kama wa manane, sijui saa ngapi, akawaita waganga kutoka Sumbawanga usiku, akamkalisha kwenye ungo. Alipomkalisha kwenye ungo, pale kwenye ungo akafanya mambo yake anayajua yeye.
Baada ya hapo akatoka, sisi baada ya siku 2 tukazaliwa. Kuzaliwa tulizaliwa tunaumwa. Kuumwa toka tulivyozaliwa tunaumwa. Ni watu wa kuumwa.
Mlikuwa mnaumwa nini?
Yaani ni maradhi tu ya udhaifu tu, mwili ulikuwa mdhaifu tu, akieleweki kinachouma. Basi ina maana kwamba pale mama yangu mimi alivumilia sana. Kipigo kilikuwa kikali sana. Sasa alikuwa akipiga mpaka wamama wazazi wetu wanakaa nguo uchi. Ina maana walikuwa wanavaa nguo moja tu, hawana nguo zingine. Ina maana zile nguo zingine zile sasa akipiga, sisi tukitaka kukimbia baba hataki tuondoke pale. Anatukalisha pale pale anapowaadhibu wazazi wetu. Anawapiga mpaka wanazimia. Sasa mama kwa sababu alimoa kwa dawa, na bibi naye akaenda Makete kule alikochukulia dawa babangu, kuwaroga wake zake wale, kuwafunga. Bibi naye alipofika kule akampata yule mganga aliyemfungia mwanae. Akasema mimi ndo niliyempa ile dawa mzee Nelson. Ili anachukuaga dawa kwangu kwa ajili ya kwenda kuwafunga wake zake wasiondoke. Kwa hiyo hata mwanao Anameli alikuwepo hapa na amepewa dawa pasipo kujijua. Bibi akasema kwamba naomba kama kuna dawa ya kupindua, naomba unipe ili nimpindue mwanangu. Mimi sitaki akae na yule mzee. Baada ya hapo baba yangu na ni mama yangu na ni bibi yangu ikabidi achukue zile dawa akaondoka nazo nyumbani. Ikabidi atoe taarifa kwa babangu kwamba mkwe, namuomba mwanangu, kuna matatizo huku, kuna mila natakiwa afanywe mila. Babangu akamruhusu mama akaenda kule, akaenda kumnywesha ile dawa. Kumnywesha ile dawa ya kienyeji alivyokunywa. Baadaye mamake, baada ya babangu mimi kufikia miaka 10, ile dawa ikafanya nini? Ikawa imeisha nguvu. Akaanza kama anafunguka. Alivyofunguka sasa pale, baada ya miaka 10, ile dawa ilikaa miaka 10.
Baada ya miaka 10
Alipofunguka mama akapata ufahamu wa kutoroka pale. Baada ya sasa mateso yamekuwa makubwa, hamna yani mavazi, hamna chakula. Baba yangu anaua watoto, yani anatoa kizazi chake yeye alikikabidhi kwenye mizimu. Alipozaa tu, yani alivyo kila mwanamke anaye mtoto anayezaliwa, ina maana sio mtoto yule, ni kafara. Lile ni kafara kabisa, yani hakuna kupona. Na akasema kwamba mpaka yani wao watoto wangu waishe wote, wakifa wote na mimi ndo nafuata. Kwa hiyo ina maana kwamba kila mtoto na mtoto yule anakufa. Sasa kitu ni ambacho kwamba nilichokuwa unakuja kushangaa mimi nini? Mimi katika pale nyumbani mila, mimi na babangu tulikuwa tunashindana sana
mlikuwa mnashindana.
sana, sielewi. Sasa kuna muda mwingine akifanya mambo yake mimi nayaona.
Ulikuwa unayaonaje?
Na si yani naona katika, yani naona tu. Sasa nimekuja kufunguka baada ya kuokoka. Nilikuwa naona kama yani kama nimepewa macho gani, sielewi nilikuwa nimepewa macho gani. Sasa baba yangu akaanza kusema, wewe, we mtoto wewe, nitakuja kukuua. Akitaka kuniua mimi, kunitoa kafara, nazimia narudi.
Na alikuwa anawatoa kafara kwa njia gani? Anawauaje?
Anawaua kwa kuwatoa kama misukule. Yani ina maana kwamba baba yangu mimi anaanza kuumwa mtoto asubuhi, jioni hayupo, amefariki.
Amefariki.
Umeona?
Na jumla alikuwa na watoto wangapi kwa hao wake 14?
Yani ina maana mimi nimezaliwa nakuta watoto wanakufa.
Okay.
Nimezaliwa
Ambao walikuwa hai ni wangapi?
ambao wako hai mpaka sasa hivi wamebaki 15.
15. Hao ndo walikuwa hai.
Hao ndo hai sasa mpaka dakika hii.
Okay.
Lakini waliokufa ni wengi mno. Umeona? Sasa nikawa naona mambo yale. Kila nikifanya hivi sasa, kuna wakati mwingine tunaenda kwenye madhabahu. Kwa sababu sisi kanisani baba yetu alitukataza, akasema yeye ndo Mungu.
Alisema yeye ndo Mungu.
Ndo Mungu. Ina maana kwamba akajenga madhabahu. Alivyojenga ile madhabahu, tukawa kila Alhamisi ndio ibada yetu.
Aise?
Ibada zetu.
Na ibada zenu mlikuwa mnafanyaje?
Ibada zetu tunachinja ng'ombe.
Nini?
Kama sio ng'ombe, mbuzi. Kwa hiyo yeye hali. Vile vitu vinavyochinjwa vile, yeye hali. Tunakula sisi.
Na mna vinenea vile vitu.
Yani mnaona kwamba yeye ndo anapiga magoti pale. Anakabidhi kizazi, anakabidhi kila kitu.
Sasa kama yeye ni Mungu, alikuwa anamuomba nani?
Mzimu wake, mizimu ile mamila yake yale.
Kwa yeye Mungu mdogo, ila ana Mungu mkubwa ambaye ndo mizimu.
Unaona? Basi alikuwa tukienda kule, tunaenda tunachinja usiku, tunakula, hakuna kuingia mashambani. Hakuna kushika kitu chochote. Kwa Kwa mfano kama mtu ambaye yuko kwenye siku zake haruhusiwi kukanyaga kule, haruhusiwi. Mtu mzazi aliyejifungua anakaa miezi 3 chumba chake, ina maana anakuwa kama najisi, anatengwa fulani hivi, mpaka chakula anamiminiwa hivi, anapelekwa huko kwenye chumba, nyumba alishajenga ya watu wazazi na watu ambao wako kwenye siku zao. Yani basi mambo yale yakawa yanaendelea, anachange. Unakuta sasa kama akishindwa kutoa mtoto siku hiyo, unakuta ng'ombe wawili wamekufa kwenye zizi ghafla, wamekufa. Sasa tunaanza kujiuliza, ng'ombe yule amekufa alafu amevimba. Yule yule anakuambia kwamba mchinje mle.
Aliyekufa peke yake.
Hey, mnakula. Anaita mzoga ule mnakula.
Mzoga.
Anaita waganga, anawachanja mwili mzima. Unaona? Sasa kitu kimoja ambacho kwamba mimi nilikuja kushangaa, aliita mganga mmoja. Yule mganga alivyomuita akaja akatuchanja nyumba zima. Mimi alivyonichanja, yule mganga akasema, katika watoto wote huyu mtoto huyu ni mtoto wa tofauti. Alivyonichanja mimi niliumwa nusu ya kufa ile dawa, lakini wenzangu hawakuumwa. Akasema yani katika agano na kafara huyu ndio limemuingia. Yani lile zindiko huyu limemuingia. Kwa sababu si unaona nimempa mpaka nimemchanja mpaka ameumwa hoi. Kwa hiyo nani zindiko lake limekaa vizuri. Basi tukawa tunaendelea pale. Maisha yakawa magumu sana. Mama yangu akaja akatoroka.
Wakati huo wewe una umri gani?
Mimi wakati huo na miaka kama 8 hivi.
Miaka 8. Na okay, mapacha.
Tuko Kurwa na Doto hapo sasa.
Na mlikuwa wawili tu?
Tulikuwa yani wale wengine walikufa.
Na okay, wadogo zenu.
Kwa hiyo akaja akatuzaa tena sisi. Umeona? Kwa hiyo tukabaki sisi wawili tu wa kike. Kurwa na Doto, mimi Kurwa na mwenzangu Doto.
Baada ya mama kuondoka, ulikuwa unaendelea na shule? Shule vipi?
Shule hapo tulikuwa bado.
Hamjaanza.
Kwa hiyo ina maana kwamba shule tukitaka kwenda baba na tukataza, anasema haitakiwi mtoto wa kike kusoma.
Aisha?
Yaani nyinyi natakiwa mlime, siwezi kusomesha kwa sababu nyinyi mtaenda kuwapa faida waume zenu. Tukapambana sana, maisha yale yakawa magumu sana. Tukawa tukipigwa, tunapigwa sana.
Hapo mama kaondoka.
Mama hayupo. Hayupo, mama kashaondoka kutokana na mateso. Akasema kama atakula watoto wake ngoja ale. Kwa sababu nikisema nikimbie na watoto ataniua. Mama akakimbia akaondoka. Mama yangu alivyoondoka akatuacha pale, tukaendelea kuteseka. Mateso yalikuwa makali, mimi nikaachwa na mama wa kambo. Kuachwa na mama wa kambo kule, kumbe yule mama ni mchawi anashirikiana na baba. Sasa yule mama akawa anafanya mambo ya ajabu, mimi tena nayaona. Aliua mtoto mmoja ambaye kwamba nilitakiwa nife mimi. Nikaumwa siku mbili mahututi sijitambui. Nilipokuja ghafla kuinuka, yule mtoto akafa. Alipokufa yule mtoto anamuweka kwenye kule ndani, mimi naona mtoto wa bibi mdogo ambaye ni bibi mdogo baba alioa.
Ni mtoto wa nani?
Kwa hiyo ina maana bibi mdogo yule mama Mungu mkubwa wa kambo ambaye mimi nilikuwa naishi naye alikuwa hajazaa, hakupewa kizazi.
Okay.
Umeona? Sasa yule mama mkubwa wangu waligombana na yule mke mwenzie ambaye ni bibi mdogo. Bibi mdogo akamwambia hivi, wewe huna faida hapa kwa mzee Sanga, wenye faida ni sisi ambaye tunayezaa. Yule mama akamwambia, ah, kumbe unazae, sasa utaona. Aliua watoto mfululizo mpaka wote wakaisha. Na wale watoto akiwaua mimi nawaona anavyowaweka mle kwenye sanduku, anahangaika nao chumbani.
Alikuwa anaweka wapi?
Chumbani.
Kwenye nini?
Yaani unakuta tu kama anahangaika kwenye masanduku, yani kukulu kukulu, mama nikimuita mama haitiki. Mama mkubwa, mama mkubwa haitiki. Basi baada ya hapo sasa yule mama ndio nilivyoendelea kuishi naye, akawa sasa mimi ananibeba, ananitumikisha kwenye nguvu za giza. Nikiamka asubuhi nikiishi hivi, watu wanaanza kuniambia kwamba we Kurwa, wewe mbona unakaba watu? We mbona ni mchawi? Nikasema mimi uchawi mbona siujui, sielewi maana ya uchawi ni nini, sielewi. Maisha yale yakaendelea yakawa magumu sana. Yalikuwa ni magumu, ni magumu, ni magumu. Kwa hiyo sasa kuna siku moja wamekusanyika ukoo wa yule mama, wamekuja pale nyumbani. Walipokuja pale nyumbani, mama yule pamoja na ndugu zake wakaanza kusema kwamba mimi nimelala sasa, niko mdogo.
Wakaanza kuniambia, wanaongea wakasema, kwani huyu tukimtoa kwani kuna nini? Tukimtoa kafara huyu. Yule mamangu mkubwa naye kanaye anasema kwamba huyu hawezekaniki. Yaani kila ukijitahidi hawezekaniki kutolewa. Kwa hiyo hapa cha kufanya tumuharibie nini? Tuchukue nyota, tuharibu maisha yake. Asije akaona chochote kwenye maisha yake. Kwa sababu tumeshindwa kumchukua na tumeshindwa, kila nikitaka kumtumia naona ni magumu. Mimi sielewi. Basi tukaendelea maisha pale, ikaja sasa ile kampeni ile ya serikali kuingia nyumba kwa nyumba kuangalia watoto wasiosoma. Kafika pale walimu mkuu wakasema nyosheni mikono, tukaanza kupima mikono hivi. Akasema mzee, mbona watoto wakubwa sana, kwa nini hutaki kuwasomesha? Akasema ho, sijui kikaenda kirudi, wakaanza akasema watoto hao wanatakiwa kwenda kusoma. Kwa hiyo tuliingia tuna miaka 10.
Ndio mnaanza darasa la kwanza.
Tunaanza darasa la kwanza. Tulivyoanza darasa la kwanza pale, mimi katika shule ile nilivyoanza, tulikuwa kama watu, ndugu zangu tulikuwa kama watu 4 tulioingia pale. Sasa watu 4 wale, mimi ndo nikawa ni kichwa naongoza darasani. Darasa la kwanza naongoza, darasa la pili naongoza, darasa la tatu naongoza, darasa la nne naongoza, darasa la tano naongoza. Mtoto wa bibi mdogo, bibi mkubwa mwingine akaenda kumwambia mama yake ambaye ni mtu wa giza. Akamwambia mimi kila nikifanya mtihani Kurwa mimi simpati. Kwa hiyo mimi sitaki anitangulie. Umeona? Baada ya hapo sasa tumeishi, tumekaa, tumeishi, nikaona ghafla nikapata homa. Nilipopata ile homa ya manjano, nikageuka mwili mzima. Nikawa wa njano. Sioni kinachoniuma, lakini sielewi. Nimeshapumbazika, sielewi. Baada ya kuja kubebwa pale shuleni kupelekwa nyumbani, nakuta nimeshapoteza fahamu. Naelewa kule niliko sikuelewi. Kukaa kukaa nikaja nikapona. Nilipopona hapo, akili ikapotea pale pale.
Kivipi?
Yaani ina maana shuleni tena kukawa hakuna kitu.
Okay.
Naingia darasa la 6, shuleni nikawa si hakuna kitu kabisa, huwezi amini. Kila mwalimu anachofundisha sikielewi. Mimi nikasema labda tu ni masomo magumu haya. Basi mwalimu akaanza kupiga. Nilikuwa napigwa. Baba anakuja naye ananichongea. Huyu jeuri si napigwa. Mama yangu wa kambo naye anakuja. Huyu sijui nani, napigwa. Yaani kipigo kilikuwa kitakatifu.
Wakati huo wote hakuna mawasiliano yoyote na mama yenu?
Hakuna mawasiliano yoyote Na ila tulifika mahali mtu akatuambia kwamba mama yenu yuko Dar es Salaam.
Na hamjui yuko wapi? Okay.
Basi nikateseka sana. Kipigo kikawa kikubwa. Mungu akani hivyo hivyo nikawa nikilia nini mateso. Baadaye mama mmoja naye tena mama wa kambo tena akaniita. Akaniambia, mwanangu Kurwa, unajua wewe ulikuwa na maisha mazuri sana. Alafu wewe Mungu kama alikuchagua. Lakini huyu mama yako wa kambo amekuharibia kila kitu. Hakuna ndoa, hakuna kitu chochote, hakuna, yani wewe hakuna utaona karama ya aina yoyote. Utakuwa tu ni mtu wa kunani, hautazaa hata kuzaa hautazaa. Kwa hiyo nakupa hii dawa unywe ili ufunguliwe tumbo lako upate kuzaa, alafu nitakufungua na hiyo nyota iliyofungwa. Basi tukaendelea. Walipogundua yule mama kwamba amenisemesha, yule mama babangu akampa talaka. Akaondoka. Alipoondoka pale tayari akaachika. Kwenda kule mama yule akaanza kuumwa, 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 akafa. Akafa. Alipokufa sisi tukaendelea na shule, shule darasa la 6. Shule, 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 maisha ni magumu, baba yetu ni mkali, baba yetu anazidi kutoa kafara watoto, anaua. Sasa kitu kimoja, siku moja ambacho nilikuja kushangaa, yule baba yangu zilipotea ng'ombe. Wakaiba majambazi huko porini. Kijijini kule kuna tabia kusema kwamba ng'ombe za fulani zimepotea, jamani tukatafute. Watu walipokusanyika wakasema mziache hizo ng'ombe, zinarudi zenyewe.
Yeye mwenyewe baba.
Hizo ng'ombe zinarudi zenyewe. Kumbe zile ng'ombe baba alizonazo sio ng'ombe, ni mizimu.
Aishe?
Ehe. Mizimu, si tunajua ni mali ng'ombe zile. Mali alikuwa baba yangu alikuwa tajiri, hata Iringa zima ipate njaa. Hata Tanzania watangaze njaa. Baba yangu mimi Iringa ile alikuwa watu wanakuja kuchukua chakula kwa baba yangu. Na mahindi hayaishi.
Hata kidogo. Ng'ombe usiku wa manane tunaona zinarudi.
Zilikuwa ngapi?
Zilikuwa kama 15 zilizochukuliwa. He, ng'ombe zinarudi. Zimerudi ng'ombe. Ng'ombe zinarudi. Haya, anawahamisha mama, haya nendeni mkafungulie ng'ombe huko. Ng'ombe zinafunguliwa zinaingia ndani. Sasa mimi najiuliza, hizi ng'ombe vipi? Umeona? Ng'ombe hizi vipi? Bado nikawa naendelea sipati jibu. Lakini kitu kilichokuwa kinaniumiza, mimi baba akifanya mambo yake yale ya giza yale, nayaona. Siku moja baba akanipiga upofu. Nikapofuka macho. Nikapofuka macho masaa 12.
Huoni kabisa.
Sioni na hakuna aliyejua. Hakuna mtu yeyote alijua. Nilijua mimi na yeye aliyenipofusha. Mateso yakawa makubwa sana. Akaanza kuniambia hivi, katika watoto wangu wote, yani wewe nakushangaa, sijui ni mtoto wa aina gani. Hapo sasa sio kwamba mimi ni mzima, toka nazaliwa bado ninaumwa. Ni udhaifu ule unaendelea. Ninaumwa tu, ni mtu wa kuumwa, nachoumwa mimi sikielewi, hakijulikani.
Hakijulikani.
Tukaendelea, nikafika darasa la 7. Kufika darasa la 7 tukamaliza shule, bado ujinga ni ule ule. Sikutoboa wala sikupata kitu chochote. Tukaendelea, wamama wa kambo wale wote wanaendelea kututesa, mimi na doto wangu tunateseka. Maisha yamekuwa magumu, wametufanyia mambo mabaya. Mama ikafika mahali akawa anatutumia nguo, anatuma hela. Zile hela zikitumwa, baba anapokonya, anachukua. Maanake alikuwa hajui kutununulia sabuni. Tunaenda kuchuma madude yale ya porini hivi, ndio tunafulia nguo za shule.
Nice.
Tunatembea hatuna viatu,
Pamoja na utajiri wote alionao.
pamoja na utajiri wote alio.
Na ni kwa watoto wote au ni ninyi tu?
Yaani asilimia kubwa ni sisi ndio alikuwa anatutesa sana.
Okay.
Wengine walikuwa wakiomba sabuni wanapewa, nguo za shule wananunuliwa. Mateso yakawa makali. Baadaye sasa mimi yule mama wa kambo ambaye nilikuwa naishi naye akaniambia kwamba hivi mkimaliza shule mtaondoka kwa mama yenu. Nikamwambia mi lazima niende kwa mama, twende kwa mama yetu kwa sababu hapa si tumeshakaa, tunaenda kwa mama. Akasema hivi, mtaenda lakini hamtafanikiwa.
Nice.
Yaani alitamka maneno mazito. Akasema yani mtaenda lakini hamtakaa mfanikiwa. Yaani wewe hautafanikiwa. Sasa mimi akili yangu mimi anasema hautaolewa, sijui hatufanye nini. Sielewi nini maana ya kuolewa. Unajua zamani ilikuwa kama ujinga fulani hivi. Wanani sielewi. Mimi nikafika mahali tumemaliza darasa la 7 pale. Tulivyomaliza darasa la 7 tukaenda kumwambia baba, baba, sisi tunataka kwenda kwa mama. Baba akasema hamna, msiondoke. Sitaki muondoke hapa. Hakuna kuondoka. Hakuna kuondoka. Akatokea mamangu wa kambo naye kana. Akasema wewe waache waende. Watatangatanga huko mjini watarudi hapa. Hawana ujanja wowote. Kama sisi watoto wetu wameolewa kijijini hapa na wenyewe watakuja kuolewa na walevi hapa kijijini. Wewe waache waende. Baba ndo anaturuhusu. Tunaondoka. Tulivyoondoka pale na kuja huku nani Dar es Salaam. Mama kaja akatupokea. Alivyotupokea tuliendelea kuishi. Tulivyoendelea kuishi, tuliendelea kuishi, tuliendelea kuishi. Mama hajui kama sisi tuna matatizo gani, hajui kinachoendelea, hajui tumechezewa kwa aina gani.
Mlikuta mama anaishi kwa nani na maisha yake yalikuwaje?
Tulikuta mama alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi. Amenunua kiwanja chake tayari, kashajenga.
Okay.
Alafu amejenga akawa anaishi na babangu wa kambo.
Okay.
Kwa yule baba akatupokea kwa vizuri, kwa shangwe kabisa. Yule baba hakufanikiwa kuzaa naye. Yule baba tuseme kwamba alikuwa hana uzazi. Kwa ina maana kwamba tulivyofika pale tukaendelea kuishi na yule baba. Yule baba akatutambulisha kama watoto wake kwa ndugu mpaka majirani. Akafika mpaka kufunga ndoa na mama bomani, akatuandikisha sisi ile nyumba, kila kitu. Akasema hao ndo watoto wangu. Maisha pale yakaendelea. Sasa mimi sijitambui kwamba nina matatizo gani. Maisha yanaendelea pale. Sasa baadaye mama akanipeleka kwenye cherehani. Nikajifunza kule, nikajifunza cherehani ile, lakini bado udhaifu ule bado ninao.
Nikaanza kuumwa vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinaniuma. Kwenda kupima wakasema huyo ana vidonda vya tumbo. Kaendelea kushona pale. Baadaye maisha yalivyoendelea, mama yangu sasa hajui kinachoendelea juu ya watoto wake. Mimi nikaendelea kuishi na yeye akaendelea kuishi. Sasa kitu kilichokuja kugundulika kwamba sisi tumechezewa, hatuna maisha wala hatutasonga mbele. Baada ya mimi kuzaa, nikazaa mtoto nyumbani. Kwanza alizaa Doto pale pale nyumbani, na mimi nikaja nikazaa. Baada ya kuzaa nikapata mwanaume mwingine. Nimezaa na Muislamu, nikaja tena nikachumbiwa na Muislamu, nikaolewa naye. Alivyonipa mimba ikabidi nimng'ang'anie, mwambia hapa mimi tena sizai nyumbani. Nikamng'ang'ania, nikaenda wapi? Kwake. Nikaanza kuishi. Sasa nilipofika pale, kumbe kule nilikoenda nako nimeacha uchawi kama nilioacha nyumbani. Nimekuta uchawi kama niliokuta nyumbani kwa baba. Uchawi mkubwa.
Ni hapa hapa Dar es Salaam.
Ni hapa hapa Dar es Salaam. Baadaye sasa nilichokifanya sasa, nimeenda pale naishi, kumbe yule mama anataka kumuungamisha yule mwanaume wangu mimi kwenye chama cha kichawi.
Mama gani huyo?
Mama yule, mama mkwe.
Okay, mama mkwe wako wewe.
Mama mkwe wangu mimi ni
Anataka muunganishe mume wako ambaye ndo mtoto wake.
anataka muungamanishe kwenye nini? Kwenye chama cha kichawi. Sasa kila akitaka kumuunganisha, kama vile vile nilivyokuambia, mimi naona. Nikaanza kupambana na yule mama. Anakuja usiku wa manane, mimi tayari naamshwa. Namuona yule mama amekuja kule, yuko uchi, wameongozana na wifi yangu, wanatokea viwambazani hivi. Namwamsha mume wangu, amka, unamwona mamako? Anasema mimi mbona simuoni? Nikasema huyu hapa. Anasema mimi simuoni. Nikasema sasa nikawa nakasirika, kwa nini mimi nione alafu yeye asione? Nikawa sielewi tena hapo, ikawa siri kubwa imejificha. Baadaye sasa nikamwambia, alikuwa anaitwa Saleh. Nikamwambia Saleh, haya ni mambo gani yanayoendelea humu ndani? Mbona mimi sielewi? Baadaye sasa Saleh akaanza kusema kwamba kuna ndugu wananiambia kwamba mamangu sio mtu mzuri, ni mchawi, lakini mimi huwa nakataa. Sasa kama na wewe unamuona mama anaingia humu ndani, ina maana kuna sehemu moja nataka niamini kwamba kweli mamangu ni mchawi. Vita ile ilikuwa kubwa sana. Siku moja yule mama, mimi nikaja kubeba mimba. Nilivyobeba mimba ya mtoto wangu, yule mama akataka kuichukua ile mimba ya tumboni. Anakuja usiku wa manane, huyu ameingia, mimi naamka. Kila kifanya mimi naamka. Sasa kitu kile mama mkwe hakupenda. Akasema ni lazima utaondoka kwa mwanangu, siwezi kuishi na wewe. Alafu mwanangu sitaki uoe watu wa bara,
Okay.
nataka umuoe Mzaramo mwenzako. Mwanaye akasema hivi, kwanza hata hii mimba aliyobeba sio ya kwako. Mwanaye akamwambia hapana mama, mimba ni ya kwangu, sio ya kwako, ni ya kwangu. Kwa hiyo purukushani zikawa kubwa. Mama yule alikuwa ananifanyia mambo mabaya, akaanza
Unaharibu mambo yake.
naharibu. Anakuja wanatubeba usiku. Yeye mume wangu hajielewi, ila mimi wanavyotubeba mimi naona, mpaka wanatupeleka kwenye kile chama cha wachawi wenzake, wanatukalisha pale. Wakitukalisha pale, wakitaka sasa watupe yale makafara, madawa yale, ili watunyweshe, ili tuweze kunywa. Mimi napiga mkono hivi, inamwagika ile dawa. Wakitaka kumnywesha mume wangu, napiga ile dawa, inamwagika. Wale wachawi wenzake wanaanza kumshambulia mama mkwe. Kwa nini unatuletea watu jeuri hapa? Wasiowezekanika wanaanza kumpiga, warudishe ulikuwa wachukua. Mimi narudi, tunarudi, he, nastuka. Namwambia unajua tulikuwa mbali. Unajua tulichukuliwa. Yani akasema kwani wewe unaonaje? Mbona mimi sikuelewi? Akasema mimi, nikamwambia na mimi sielewi. Umeona? Akasema sasa twende kwa mganga. Kazi ikaanza kwa waganga sasa. Tukaenda kwa mganga wa kwanza. Mganga yule akaanza ramli.
Wapi huko?
Humu Dar es Salaam. Mganga wa kwanza akaanza ramli. Anafanya ramli, macho yakabadilika, mimi tayari. Namwangalia hivi, namuona muongo.
Wewe unamuona muongo.
Anatudanganya, lakini nikanyamaza kimya.
Wewe ulikuwa unajuaje? Yaani hiyo nguvu ya kuona ulikuwa unaitoa wapi?
Ndio sielewi ilikuwa ni mizimu, sielewi ilikuwa ni nguvu gani. Umenielewa?
Lakini unamuona ni muongo.
Siku ya pili tunaenda tumetoa zile pesa. Nikamwambia mume wangu.